Ukakata chochote cha madhabahu kweli ukabakia madhabahu ikiwa hai, inamaanisha hizi si madhabahu, sarakasi tu. Hiyo cheti chake iko wapi? Ako na cheti huko? Nikushauri, hata hizi sio cheti. Kuna cheti cha madhabahu yake iko na jina Holy Spirit, sijui imefanya nini. Ndio hii. Wewe unararua Biblia takatifu yake. Valley of Blessing and Healing 2015 ameteua kuwa kuhani na akapewa ngoma na vitambara na watu wake wanateseka. Powerless altar. Unafanya ibada hapa na yeye ndio kuhani na ukiona vile amevaa mpaka kasuka kichwa. Na mkimaliza mnasema leo Roho alifanya nini? Alishuka sana. Unaruka hivyo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tasa anaendelea kuwa tasa. Kifafa inatesa watu. Lakini ukikanyaga madhabahu iliyo hai, power versus power, altar versus altar, authority versus authority, ingia masoko. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, mkono Bwana, nishike mkono, nakuhitaji Bwana. Madhabahu yoyote iliyo na nguvu, chombo chake chochote ulicho nacho kina nguvu vile vile kama madhabahu yenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba Mfalme Nebukadneza akachukua vyombo vya madhabahu na akatumia yeye kukunywa wine. Usiku maandishi yakatokea kwenye ukuta, ta, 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 ta. Akaambiwa ufalme wako umepimwa, imepatikana haina chochote, kwa hivyo imepasuliwa, wewe ufalme wako umeisha. Mwingine alichukua sanduku la agano akapeleka kwenye madhabahu ya Dagoni. Usiku mungu wa Dagoni alianguka kifudifudi, wakamsimamisha asubuhi. Siku iliyofuata alianguka akapasuka vipande vipande. It is altar versus altar, power versus power. Mali yako inarudi, unarudi kumiliki mashamba na mali.